Napenda kutoa salamu fupi za Mwenge wa Uhuru 2024 kwa niaba ya kiongozi wetu wa mbio za Mwenge wa Uhuru 2024. Na salamu hizi zinahusu uhifadhi wa mazingira, lakini pia ushiriki wa uchaguzi wa serikali za mitaa chini ya kauli mbiu inayosema tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu. Kama tunavyofahamu, serikali imeshatangaza tarehe ya uchaguzi wa serikali za mitaa ambao utakuwa tarehe 27 mwezi wa 11. Hivyo sisi Wanaileje tuna wajibu wa kuzingatia na kufanikisha zoezi hili la uchaguzi wa serikali za mitaa, kwani ni zoezi la kidemokrasia, pia ni zoezi letu la kikatiba, ili tuweze kupata viongozi mbalimbali kwa ngazi ya serikali za mitaa kama vile wenyeviti wa vitongoji, wenyeviti wa vijiji, wenyeviti wa serikali za mitaa na pia wajumbe wa halmashauri kuu kwa ngazi hizo za serikali. Hivyo basi sisi Wanaileje tuna wajibu wa kufanya ili kuweza kufanikisha zoezi hilo la kikatiba. Kwanza kabisa tuna wajibu wa kushiriki kila nyanja ya uchaguzi wa serikali za mitaa ili kuweza kufanikisha zoezi hilo. Lakini pia kwa wale ambao tutajiona tumetosha, tuna wajibu wa kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea nafasi hizo ambazo nimetaja hapo awali. Lakini sisi wananchi, mara baada ya wagombea hao kuchukua fomu na kuja kuuza sera zao kwetu sisi, tuna wajibu wa kusikiliza, kwenda kuhudhuria mikutano ya hadhara, kuchuja wanayoyasema ili tuweze kuchagua viongozi walio bora na sio bora viongozi. Lakini Mwenge wa Uhuru unatushauri na kuelekeza kuwa uchaguzi huu unatakiwa kwa uchaguzi wa tofauti. Masuala ya rushwa hayatakiwi kushiriki kabisa au kuhusishwa na uchaguzi huu wa serikali za mitaa, ili tuweze kupata viongozi walio bora ambao watatutumikia sisi na sio kutumikia maisha yao. Hivyo basi tunashauriwa na tunaelekezwa na Mwenge wa Uhuru 2024 kutotumia, kutoa au kupokea rushwa wakati wa uchaguzi. Lakini pia Mwenge wa Uhuru unasisitiza siku ya uchaguzi tuhamasishane tukapige kura kwa wingi. Lakini pia Mwenge wa Uhuru unasisitiza kwamba mara baada ya uchaguzi kufanyika tuendelee kutunza amani yetu, tufanye uchaguzi kwa utulivu. Na mara baada ya uchaguzi kupita, kwa wale ambao watakuwa wameshinda, ni vyema kuwaunga mkono ili kuendelea na gurudumu letu la kukimbiza maendeleo ya nchi yetu ya Tanzania na kuunga mkono kauli ya jemedali wetu Mama Samia Suluhu Hassan inayosema kazi iendelee. Lakini kuna swala pia la utunzaji wa mazingira. Kama tunavyofahamu shughuli zetu mbalimbali sisi Wanaileje, masuala ya ukulima usiozingatia uhifadhi, lakini pia masuala ya ufugaji ambao hauzingatii uhifadhi, lakini masuala ya uchimbaji madini, masuala ya utupaji maji machafu, matumizi ya mafuta kwenye viwanda. Hayo yote ni baadhi ya shughuli chache ambazo zinasababisha uharibifu mkubwa wa mazingira. Hivyo Mwenge wa Uhuru unasisitiza na kutushauri kabisa kwamba tuendelee kupambana na uharibifu wa mazingira kwa kufanya kadha wa kadha. Kwanza kabisa tuendelee na kampeni ya kudumu ya upandaji wa miti kama vile ilivyoelekeza ofisi ya makamu wa rais kwamba kila halmashauri iweze kupanda miti 1,500,000. Hiyo ni maelekezo. Hivyo basi hatuwezi kuishia hapo tu, tuna wajibu wa kuendelea kupanda miti maradufu na maradufu. Lakini pia kufanya kilimo cha kisasa ni moja ya njia bora kabisa kuendelea na uhifadhi wa mazingira, lakini pia kuacha shughuli zote ambazo hazizingatii uhifadhi wa mazingira kama vile uchimbaji wa madini ambao hauzingatii uhifadhi wa mazingira. Ni vyema tukafanya uchimbaji wa madini ulio bora ili kuweza kuhifadhi mazingira yetu. Lakini pia Mwenge wa Uhuru unasisitiza kuendelea na mapambano dhidi ya ukimwi chini ya kauli mbiu inayosema jamii iongoze kutokomeza ukimwi. Lakini kuna mapambano dhidi ya dawa za kulevya chini ya kauli mbiu inayosema epuka dawa za kulevya, boresha huduma ya tiba na kinga. Lakini kuna mapambano dhidi ya rushwa chini ya kauli mbiu inasema kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu. Vile vile Mwenge wa Uhuru unazidi kusisitiza kuendelea na mapambano dhidi ya malaria chini ya kauli mbiu inayosema zero malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Mwenge wa Uhuru 2024 unazidi kusisitiza kuendelea na kuhamasisha kabisa wananchi kuzingatia lishe bora kama tulivyoelekeza na kiongozi wetu wa mbio za Mwenge wa Uhuru kwamba sisi hatuna changamoto ya chakula, bali tuna changamoto ya mtindo wa maisha na namna gani ya kuandaa vyakula vyetu. Chini ya kauli mbiu inayosema lishe sio kujaza tumbo, bali tuzingatie tunachokula. Vile vile Mwenge wa Uhuru unazidi kusisitiza na kutuelekeza wananchi wa Ileje kutane baadaye kwa ajili ya mkesha ili tuweze kupata ujumbe murwa kabisa wa Mwenge wa Uhuru 2024. Lakini pia Mwenge wa Uhuru unazidi kuhamasisha wananchi kufanya kazi kwa bidii ili kujiletea kipato na kujiongezea maendeleo, sio kwa ajili ya familia tu, kwa ajili ya taifa letu, lakini pia kuendelea kutunza amani yetu ili kuendelea kuunga mkono juhudi na maelekezo na maono ya mwalimu wetu kwa maana ya Mama Tanzania na rais wake Daktari Samia Suluhu Hassan. Baada ya kusema hayo machache, nawashukuru kwa kunisikiliza, na huo ndio ujumbe mfupi, salamu fupi za Mwenge wa Uhuru 2024. Niwakaribishe kwenye uwanja wa mkesha kwa ajili ya kupata ujumbe murwa wa Mwenge wa Uhuru 2024. Mwenge wa Uhuru oye!